Ndugu wananchi wa mkoa wa Simiyu, kwa jina naitwa Anamringi Macha, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kwanza naomba tuchukue nafasi hii sote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametulinda kwa mwaka mzima wa 2025 kuanzia Januari hadi kufika Disemba, na zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kufikia mwaka wa 2026. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo wote tumeshirikiana kwa mwaka wote huu mzima katika shughuli zetu mbalimbali za kujiimarisha kiuchumi. Kwa wakulima nawapongeza sana kwa kuwa wameshiriki katika shughuli mbalimbali za kilimo, lakini kwa wafanyakazi, wafanyabiashara, mama lishe, bodaboda na makundi mengine yote maalum tunawapongeza na tunawashukuru sana. Lakini vile vile tunawashukuru sana makundi mengine maalum, tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa jinsi ambavyo kwa muda wote wamekuwa wakiendelea kuiombea nchi yetu amani. Tunawashukuru kwa shughuli zingine zote za maendeleo ambazo zimeweza kupatikana kwenye nchi, kwa mkoa wetu. Tunachowaomba sasa ni kusherehekea kwa amani na utulivu Krismasi pamoja na mwaka mpya. Najua watu wengi tumejiandaa sana katika kusherehekea, na sisi kwa upande wetu serikali tunataka tuwaahidi na pengine tuwaombe tushirikiane kuhakikisha kwamba sikukuu hizi tunazisherehekea kwa amani na utulivu. Wananchi tuhakikishe kabisa kwamba tunachukua tahadhari kubwa ya ulinzi wa amani katika maeneo yetu na ulinzi na amani wa watoto wetu pamoja na mali zetu zote. Tuwe tayari kutoa taarifa pale ambapo tunaamini kabisa pengine kuna watu ambao wako katika maeneo yetu na tunawatilia shaka kwamba wanaweza wakawa wavurugaji wa amani. Labda nimalizie kwa kusema ninajua kila mmoja wetu alikuwa amepanga mipango yake katika mwaka huu, lakini pengine hakuweza kuifikia kwa jinsi ambavyo alikuwa anataka. Ninafikiri tusikate tamaa, mwaka mwingine upo, tuendelee kujizatiti mwakani, tuingie katika mwaka huo tukiwa wenye ari ya kuchapa kazi, ari ya kuhakikisha kwamba tunajiletea maendeleo. Na kwa upande wa serikali yetu ninaamini kabisa mnayafahamu mambo mengi ambayo yameahidiwa, hasa wakati huu wa mwaka wa 2025 wakati wa uchaguzi. Tunaamini kabisa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wake tutaenda kuyatekeleza yale yote ambayo yaliahidiwa kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya wananchi wa Simiyu na Watanzania kwa ujumla. Mungu ibariki Simiyu, Mungu aibariki Tanzania na Mungu abariki Afrika. Asanteni sana.